Wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tena nashukuru kwa ajili ya kujiunga na mimi tena kwenye kipindi hiki cha Neema ya Msalaba. Mimi ni askofu wenu Mkuja Moses wa kanisa ya Liberty Worship Center kama vile unaona, na nimekuja leo ili tupate kuwa na baraka pamoja, na ninajua kwamba Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Last week tulikuwa tunadeal mambo ya madhabahu. Watu wengi niliwaahidi ya kwamba nitadeal na madhabahu ya kwenu. I promise you, wiki hii imekuwa ni moto. Tumekuwa na intercessor kwenye mlima, na ninajua kwamba ngojea result za Mungu, maana mimi kuna kitu kimoja Mungu ameweka katika moyoni mwangu, ninabebanga mzigo wa wale ambao walioitwa kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo Mungu akubariki. Nilifanya maombi mazito, tumekuwa kwenye mzito pamoja na waombezi, na tumejua kwamba Bwana atakubariki. Leo nataka nikubariki, maana leo nataka niachilie neema ya Bwana juu ya maishani mwako. Leo nataka kudeal na topic inaitwa the spirit of diversion. Nataka kudeal na topic inaitwa roho ya diversion. Na watu wengi wale ambao wanajua diversion ni nini, diversion ni pale ambapo kitu kinakulenga lakini kinabadilishwa njia. Kuna watu wanaelewa mambo ya diversion, maana mito watu wengi wana divert, wanaingisha kwa mashamba yao. Wengine wale wameweka pipe, yani pipe water. Wengine wanakuja wanakata ile pipe, baadaye wana connect, wanaweka joint, wanaji divertia maji kwao. Kwa hivyo unakuja kuelewa ya kwamba yale maji yalikuwa yanakufikia, pressure imepungua. Maana kuna watu wawili watatu ambao wamefanya diversion. Maybe ulikuwa umeitisha maji na pipe ya inchi 2, mwingine akaweka hapo katikati between you na the source, akaweka yani pipe ya inchi 1, mwingine akaweka kuota, mwingine nusu. Yale maji yanakufikia yanakuwa ni kidogo sana. Hiyo ndio tunaita diversion. Na leo hii nataka tuiangalie kwenye ulimwengu wa roho katika maisha yako. Diversion inatokeaje? Na ndiposa unakuja kuelewa kwamba maisha ya watu wengi yanakuwa diverted, destiny yako inakuwa diverted, hatima yako inakuwa diverted. Many a times watu wengi wanashindwa kuelewa vizuri. Wanasema watu wale wako na miti, watu wale wanaenda kwa waganga, watu wale ambao wanaabudu miungu wako na mali. Sio hivyo, si hata wako na mali, wanatumia roho ya miungu kufanya diversion ya maisha yako. Nataka nisome neno kidogo kabla hatujaingia, na nataka tufungue na wewe in the book of Genesis chapter number 27. Genesis chapter number 27, na nitasoma tu kidogo na wewe utaendelea kwe hapo kutabakia. Nitasoma mstari wa 21 na Bwana atakubariki. Inasema hivi. Nitasoma, wacha nisome 19. Wacha nikusome 19. Yakobo said to his father, "I am Esau, your firstborn. I have done as you told me. Now sit up and eat of my game that you may bless me." Hiyo ndio neno la Bwana. Inasema Yakobo akasema, mimi ndimi Esau. Nataka uelewe hiyo context kwanza. Yakobo akasema, yani verse 19. Yakobo akasema mimi ndimi Esau. Kwa hivyo jambo la kwanza si Esau, ni Yakobo. Maana anaambia baba yake mimi ndimi Esau. Amuka kule nyama iliyokuletea za mawindo unibariki. Kwa hivyo huyu anaitwa nani? Yakobo anakujia baraka kwa Isaka. Na kama vile unaelewa maandiko yanatuambia ya kwamba Esau ndiye alikuwa na birthright ya uzaliwa wa kwanza, na neno la Mungu linasema ya kwamba Esau kuna wakati aliuza urithi wake kwa Yakobo, na maandiko inasema wakati wa kubarikiwa ulipofika, wakati ambapo huyu anaitwa Nani? Anaitwa Isaka. Baba yao alizeeka sana, aliwaita na akaita Esau, maana ndiye mrithi wa uzaliwa wa kwanza, na akamwambia kuja, enda ukawinde, uniletee nyama, yani unichinjie, unitengenezee, yani supu, unitengeneze chakula kile nipendacho, moyo wangu furahi, maana nataka niachilie baraka kwako leo. Lakini Bible inatuambia mtazamaji ya kwamba Rebeka mama yake alisikia, maana alipenda nani? Alipenda Yakobo kuliko Esau. Kwa hivyo akaenda kwa Yakobo akamwambia ya kwamba leo hii ni siku baraka inaachiliwa. Leo hii ni siku baba yako anaenda kuachilia baraka. Kwa hivyo wewe fanya hivi, chukua wanambuzi wawili, chinja haraka, peleka nyama baba yako akule, ili akunenee baraka kabla ya Esau hayarudi. Haleluya! Kabla ya Esau hayarudi, akamwambia pelekea baba yako hii chakula na yeye atakubariki. Kabla Esau ya kuja utakuwa umechukua zile baraka. Hiyo kulitokea nini, mtazamaji wangu? Ni ya kwamba baraka zilikuwa za nani? Zilikuwa za Esau, lakini kuna roho ya diversion iliingia. Ibandala ya baraka siende kwa Esau, zikadivert zikaenda kwa Yakobo. Na let me tell you my brother, my sister, huenda kuna baraka ambayo zilikuwa ni zako zikadivertiwa. Huenda kuna birthright yako imedivertiwa, kuna biashara yako imedivertiwa, kuna kazi yako imedivertiwa. Let me tell you, leo hii nataka to deal na roho ya diversion katika maisha yako siku ya leo. Mtazamaji, nataka uelewe ya kwamba tungekuwa tukisema Mungu wa Abrahamu, Isaka na Esau, hivyo ndivyo tungekuwa tukiomba. Lakini leo tunasema nini? Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yakobo aliingilia wapi? Aliingia wakati Rebeka na Yakobo walifanya conspiracy, wakadivert zile ambao ni baraka zingekuwa za Esau. Kwa hivyo kuna watu wananisikia na baraka zenu zilidivertiwa. Wakati mwingine sio necessary, wakati mwingine devil worshiper, wakati mwingine wachawi, wachawi, wachawi. Ninasema wafunga majini, nasema wala watu wanaoperate na miti, kile wanafanyanga wanafanya roho inaitwa diversion. Na leo hii nataka nipige hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, diversion. Maana watu wanaoperate na miti kwa maana wanataka kufanya diversion, wanataka hiyo miti, hiyo roho wamechukua kwa mchawi idivert wateja. Na ndipo unaona watu wengi wakitumia maroho fulani, watu wanasema kazi imeendelea, kuna mahali alienda, kile alienda kuna roho alichukua ya diversion. Kwa hivyo wateja wale walikuwa na kuja kwako kidogo na kwa jirani mwingine kidogo, wote wana combine, wana divertiwa kwao kwa nguvu za giza. Leo hii katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Mungu, nataka kila roho iliyotolewa maishani mwako tukairejeshe leo hii. Nataka kila roho iliyofanyiwa diversion ikaondoka in your destiny. Leo hii tunataka tuirudishe on the line. Ninataka nivunje na nikatakate every connection ambayo shetani ameweka diversion katika maisha yako. Nataka tuelewane, mtazamaji wangu. Diversion. Isaka yani alikuwa na, ukiangalia 19, wakati Yakobo anakuja na chakula, anamwambia nimekuja baba kula. Maandiko inasema anamwambia kila anamwambia mimi mtoto wako Esau. Jina lile anatumia ni la Esau. Kwa hivyo baba yake kabisa hakuwa abariki Yakobo, alipanga kubariki Esau, lakini Esau akakuja na jina la yani Yakobo akakuja na jina la Esau, akasema mimi ni Esau. Na hata ukisoma hapo chini, wakati Yakobo anambariki, wakati Isaka anambariki, anamwambia mwanangu Esau ubarikiwe, wewe mahali utaenda ufanikiwe. Oh, akamwambia kuja karibu, akamlukia, akashika nani yule Yakobo, akamwambia mwana wangu Esau unanukia Kama shamba lililopendelewa na Mungu, njia zako zote, wa ndugu zako zote watakutu. Yani ananena baraka kwa Yakobo, lakini anafikiria ananenea Esau. Kuna baraka zako zimeenda na watu. Mungu aliachilia ni zako. Mungu akiachilia aliachilia kwa jina lako. Mungu akiachilia aliachilia kwa destiny yako. Lakini maroho na mapowers ya anga yakadivert your blessing. Maombi ya Danieli yalishikiliwa 21 days, yameshikwa kwenye anga, maana shetani alikuwa amepanga kuja divert, hayapeleka kwa watu wake. Kwa hivyo maandiko inasema ilibidi yani malaika Gabriel achomoke aende apigane na maroho ili baraka zishuke zifikie Danieli. Spiritual diversion. Leo hii nimekuita tufunge hiyo roho katika maisha mwako, na roho hiyo nimeongea ni ya baraka. Kuna roho ya ndoa, diversion in marriage. Kuna watu ambao ndoa yako imekuwa diverted, maisha yako ya marriage, yani mtu anakuchumbia lakini hakuoi. Unasikia harusi amepanga na mwingine, lakini ukiangalia vile mlianziana, alikuambia wewe ndio mwisho, wewe ndio wangu, bila mtaishi maisha mazuri. Lakini wakati ukiendaenda kidogo, roho ile ile inakuja ina divert yule mzee, yule kijana anachumbia, anaona mwingine. Roho ya diversion. Ukitaka kusoma endelea hapo chini, utaangalia haleluya, utaangalia juu ya Lea na Rachel, ujue ya kwamba wameolewa na Yakobo, yule nimeongea juu yake. Lea na nani? Na Rachel wameolewa, walikuwa hawa ni dada zake Laban. Lakini ukiangalia vizuri, haleluya, ukiangalia vizuri, samahani, hawa ni watoto wake Laban, ni watoto wake Laban, not that. Kwa hivyo ukiangalia vizuri ni ya kwamba wakati wa kuoa, yule alichumbiwa, yule alitakikana na Yakobo, yule la Yakobo alimpendelea, yule la Yakobo alisema huyu ndiye wangu, ni Rachel. Na wakapanga, na akaambiwa kama unataka Rachel fanya kazi miaka 7 na Laban baba yao. Na akafanya kazi miaka 7 apatiwe nani? Apatiwe Rachel. Lakini siku ya harusi, royal diversion. The day of wedding, royal diversion. Hii roho ni mbaya, ilingojea mpaka siku ya harusi inakaribia, watu wanapima nguo wakifikiri ni Rachel anaolewa, wanakuta asubuhi ni Lea aliolewa. Leo hii kuna roho imedivert your marriage. Mzee, kuna roho imedivert. Ukiona hakuji nyumbani, wakati mwingine ni roho ya diversion. Lazima leo tusaidiane tuivunje katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao ndoa zao zimefanyiwa diversion, ya kwamba wengine unakuja kuelewa kwamba mtu amekuchumbia yule unataka, na baadaye unakuja kuelewa anafanya harusi na mwingine, na ukifuata unaambiwa wazazi walikataa, unaambiwa kwamba kabila yako na yako, unaambiwa excuse tu za kipepo, maana ni roho imetumia hiyo maeneo ili wakufanyie diversion. Na leo hii nataka leo hii katika jina la Yesu, mtazamaji wangu, tuvunje maroho na diversion zote, diversity zilizoinuka katika maishani mwako siku ya leo. Maana maandiko yanaongea nini? Ya kwamba Lea na Rachel, yule aliolewa siku ya harusi ni nani? Ni Lea. Yule alikuwa anaolewa ni nani? Ni Rachel. Lakini diversion ikafanyika, na ndivyo ilifanyika kwa Yakobo. Yule alikuwa abarikiwa ni nani? Ni Esau. Yule alibarikiwa ni nani? Ni Yakobo. Kwa hivyo roho ya kudivert destiny when it is almost there, wakati uko karibu kufikia mahali pako unakuwa diverted. Wakati uko karibu kufikia kuretire vizuri unafutwa. Wakati karibu mambo yako yaende vizuri unakuta kuna spirit fulani imeinuka na imefanya diversion, imeharibu mambo yote, na nataka tuivunje leo hii. Ingine nataka kuongea hiyo ya marriage, na ndiposa nimesema ya kwamba angalia familia yako vizuri. Unaweza kuwa ya kwamba diversion, bibi na bwana diversion, roho inakuwa diverted, upendo unakuwa diverted. Mzee alikupenda sana, lakini shetani analeta diversion, anaanza kupenda zingine ndogo ndogo, anaanza kuona zingine, roho yake inachukuliwa. That's about marriage. Na leo hii I want to restore your marriage in the name of Jesus, Son of the living.
Iko ingine nataka tuangalie vizuri ni about property diversion. Property diversion tunaweza kuangalia kwa Bible in the book of Second Kings chapter number 8, tunaona mwanamke Mshunamite. Huyu mwanamke, maandiko inasema alikuwa anatumikia Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu, maana tunaona wakiwa relation, wakiwa karibu sana na nabii wa Mungu Elisha, na ndiposa Elisha akamwambia, "Kimbia uende nchi ya nini, ya Misri, ukae pale for 7 years, kutakuwa na njaa, njaa ikipita utarudi." Lakini tunaona nini? Huyu mama, tunamuona huyu mama, kile kiliyotokea ni ya kwamba baada ya 7 years alipokuwa anarudi, alikuta shamba lake, alikuta nyumba yake imeenda na watu wengine. Diversion imechukua nafasi, wakati ya kuwa anakuta ya kwamba nyumba yake imeenda na watu wengine. Lakini maandiko inasema yule mama alijaribu kupenya kwa mboma yake, akawa hawezi penya. Akajaribu kupenya kwa shamba lake, akaambiwa akona trespass, anafanya trespass na mali ni yake. Kuna watu ambao wamefungiwa nje ya their destiny. Umefungiwa nje ya anga yako, umefungiwa nje ya familia yako, umefungiwa nje ya baraka na utajiri wako, uko nje na you are blessed, lakini vile unaka, maandiko yanatuambia yule mama alienda kwa mfalme, akunyamaza. Leo hii nataka mtazamaji wangu, tutaenda na wewe, sitakuacha nyuma. Tunaenda kwa mfalme, lazima tukate rufaa, lazima we appeal, tuseme hii shamba haikuwa ya watu, ni ya huyu mama, hii mali ni ya huyu baba, hii baraka ni za huyu msichana, hii kitu ni ya huyu. Lazima, maandiko inasema alienda kwa mfalme to appeal, na alipoenda kile kiliyotokea ni ya kwamba Gehazi alikuwa ameitwa na mfalme amuulize vile mambo ya testimony za Elisha, na maandiko inasema alipotokea yule mama na mtoto wake kuuliza mali yao, maandiko inasema Gehazi alisema kwanza mama ndio huyu na mtoto wake wanaandamana, ndio aliyefufuliwa na Elisha. Maandiko inasema na mfalme alipojua habari ya huyo mama akampatia wakili, akampatia wakili, akampatia wakili, akasema nenda na huyu mama arejeshewe mali yake yote na mazao ya miaka 7. Leo hii lazima tuine wakili katika jina la Yesu. Hata yule ambaye anaitwa nani, huyo anaitwa Ayubu, maandiko inasema vitu vyake vilikuwa diverted, lakini baadaye alisema ninajua mtetezi wangu anaishi, siku moja atasimama na vitu vyangu vyote vitarejea. Na leo hii ninataka nikwambie ya kwamba Mungu anasimamisha wakili usiku wa leo. Maisha yako lazima yarejee, anga yako irejee, haijalishi korona imekupiga. Leo hii tunasimama, hakuna roho ya diversion itaingia kwa jina ya korona ikuharibie maisha, ikuharibie destiny katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ambayo tunaenda kukamata anga yako. Na ya ile ingine nataka kuongea ni ya kwamba ukiona about kingdom diversion, kingdom diversion, kuna watu katika ufalme, Absalom na Daudi, for example, Absalom na Daudi, utaangalia watu wawili ni mtoto na baba, na maandiko yanasema Absalom aliweka meza, aliweka kiti kwa barabarani na akadivert akili ya Waisraeli. Wakikuja kuona ni mfalme, badala waende kwa Daudi wanamuona yeye, na anawaambia mimi ningekuwa ni mimi ningewasaidia. Huyu jamaa, huyu baba yangu hawaangalii vizuri. Na maandiko inasema kwa uongo akawini mioyo ya Waisraeli, na ndiposa siku ya kwanza unaona Daudi anatoroka, anavuka Jordan, anakimbia mtoto wake Absalom. Maana maandiko inasema Absalom alikuwa na nguvu sana mpaka siku ile Mungu alimuua ili Daudi apate kurudi. Kuna vitu ambao Mungu ataangusha ili wewe urudi katika jina la Yesu Kristo. Kuna maroho, kuna watu waliokukimbiza ambao wataanguka ili urudi. Kuna watu walikuibia kazi, wakakuibia anga, wakaenda kwa wachawi wakakuharibia maisha yako na destiny. Leo hii tunawaangusha ili upate kurudi. Absalom aliangushwa na Mungu ili Daudi arudie kiti yake, na ndipo unaona ya kwamba katika the same kingdom Adonijah, ukiangalia katika First King chapter number 1 verse 11, Adonijah na Solomoni ni watoto wa Daudi, na maandiko inasema yule ambao alikuwa amejipanga kuchukua ni Adonijah, Na Adonija akafanya hata siku ya kuapishwa, akachinja ng'ombe, akajiandaa. Na maandiko inasema Daudi alikuwa ni mzee, lakini yule alisaidia Solomoni ni mama yake ambaye anaitwa Bathsheba. Bathsheba ndiye alisaidia Solomoni. Alikimbia kwa mfalme akamwambia, uliniapia mtoto wangu atakalia kiti badala yako wakati huu mzee wewe mfalme wakati utazeeka. Maandiko inasema hiyo siku Adonija anafanya sherehe ya kuapishwa, na maandiko inasema hiyo ndio siku ambao yule ambayo anaitwa nani? Anaitwa Daudi akatumia authority akabadilisha ufalme, maana ufalme wa Suleimani ulikuwa umedivertiwa kwa Adonija, lakini Daudi akaidivert tena ikarudia Suleimani. Nataka leo hii kuna vitu vimetolewa kwako, lazima tuvirejeshe kwako. Haleluya! Na ndipo unaona hata Kenya baada ya uchaguzi lazima watu waende kotini. Marais wanaenda kotini, magavana wanaenda kotini, maseneta, ma MP, ma MCA wanaenda wakisema mimi nilikuwa nimeshinda, ni mimi nilikuwa nishinde, ni mimi nilikuwa na kura mingi. Lakini unakuta wengine ni kweli wanapata kura mingi, lakini kingdom inadivertiwa, inaenda kwa mwingine. Number 2 anatangaza ndio number 1. Kwa nini? Spirit and diversion. Kama iko kwako, hata ukishinda unakuta ya kwamba inadivertiwa. Leo hii nataka nikusaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka leo hii hiyo roho ya diversion imekuwa ikifuata your family, imekuwa ikifuata maisha yako, imekuwa ikifuata your destiny, tuivunje. Maana usipoivunja, my brother, utakuwa unachumbia. Maandiko inasema utakuja unaangalia katika kitabu ya Deuteronomy 27 na 28 inasema utachumbia mchana, ataolewa na mwingine. Diversion. Maana laana ikiwa na roho ikiwa inatawala, utakuwa unafanya kazi lakini wengine ndio wanaenjoy. Unakuta wewe ndio mnafanya, lakini kuna mwingine ako kwa ofisi anazunguka na kiti, anasaini macheki, analipwa 500,000 na wewe unalipwa 20,000, na wewe ndio maana roho ya diversion inakufinyilia. Pesa unatafuta lakini wengine wanakula. Leo nataka nikatae katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo unakuta ya kwamba watu wengi wanakupenda, maana ukifanya kazi yao wanapata, wanabarikiwa, wanasema wewe ni mzuri, kwa maana wanajua ya kwamba uko na nyota ya kazi, lakini diversion ndio wanatumia. Nataka leo hii nikuombee, maana nataka nivunje hiyo roho. Nimesema mambo manne, nikasema family diversion. Ukiangalia mambo ya Lea, mambo ya kuolewa kwa Rachel, unaona vile ilienda. Nikaongea tena nikasema blessing diversion. Ukiona Yakobo ana mpaka baba yake Isaka anamsumu, anasema mtoto wangu Esau, lakini jina ni la nani? Ni la Esau, lakini baraka zinaenda kwa Yakobo, maana zimedivertiwa tayari. Nataka nivunje roho ya diversion. Maisha yako ni kuondolea diversion. Ukiondolewa diversion, utaona destiny yako imebadilika. Ukiondolewa diversion, unaona marriage imesimama. Ukiondolewa diversion, kile utashika na biashara na kazi ya mikono yako kinafanikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninanena kinyume na roho ya diversion ambayo imefuata mtazamaji wangu siku ya leo. Ninasema hiyo roho ya diversion iliyokataa ya kwamba Esau asibarikiwe, leo hii nimeiondoa juu ya maishani mwako. Ninasema utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ijapokuwa Esau alichelewa akakuta ya kwamba baraka zimeenda, ninasema leo hii kwa mtazamaji wangu namrudishia baraka zake. Baba, ni asante katika jina la Yesu. Harusi ilikuwa ni ya Rachel, lakini roho ya diversion ikamsukuma nyuma na ikaleta Lea mbele. Ninakataa kusukumwa nyuma. Mtazamaji wangu mahali alipo, roho ya kukusukuma nyuma, ukienda kwa biashara unasukumwa nyuma, ukienda kutafuta kazi unasukumwa nyuma, ukienda kwa ndoa unasukumwa nyuma. Hiyo roho ninakuondolea katika jina la Yesu Kristo. Ninasema nimekataa roho yoyote iliyotumwa ya kufanya diversion katika maisha ya mtazamaji wangu, na ninakuachilia baraka. Ninasema baraka, anza Sema ninapokea baraka. Anza kusema no more diversion. Anza kusema nimemaliza roho ya diversion maishani mwangu. Hakuna roho yoyote itaingia kinyume na wewe itawahi fanikiwa kuanzia leo. Pokea nguvu za Mungu. Nimekatakata hiyo diversion zote zilizotumwa kwako. Pokea neema ya Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo. Sema amen mara tatu. Amen, amen, amen. Hiyo ni kusema ya kwamba kutakuwa hivyo hivyo, na shetani atafanya chochote kurejesha, maana kazi yake ni kuiba, kunyang'anya na kuua. Hata kunyang'anya, hata divert, wafunga majini na devil worshiper hawatengenezi pesa, wanafanya diversion. Watu wa kamutei, wachawi hawatengenezi pesa, wanatumia diversion. Na leo hii ndiposa nakata diversion walikuwa wanatumia kinyume na wewe. In Jesus name. Mtazamaji, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Diversion inavunjangwa na mambo matatu. Na mambo matatu. Na nataka hata wewe unisikie kidogo kama nabii. Listen to a prophet kidogo. Mambo matatu. Najua daktari unamwamini, akikwambia ndungwa sindano unajua utapona. Najua ya kwamba unaamini dereva, hata hujui kama amesoma vizuri ama ako na experience. Unapanda basi yake anakupeleka. Najua unamwamini. Amini hata prophet kidogo. Three things ya kuvunja diversion. Ya kwanza ni maombi. Na ndiposa mtazamo wangu nitakuombea sana. Wewe nitakuombea, mimi nimechukua mzigo wako. Nitakuombea leo, hata nikimaliza kipindi nitaendelea maombi. Number 2 ni wokovu. Wokovu unavunja roho ya diversion, maana Yesu anaingilia kati na anavunja. Na namba ya mwisho ni sadaka. Sadaka inavunja diversion. Kuna mfalme nikimaliza ambayo walipigana na wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakampiga wakati aliona maelfu ya maelfu ya askari wameuawa. Alichukua mtoto wake wa kwanza akamchinja kwenye ukuta, akamtoa kama dhabihu ya kuteketezwa. Maandiko yanasema vita vikangeuka. Wakati alitoa the firstborn akamweka ukutani, akamchinja, vita vikangeuka, vikadivert, wana wa Israeli wakakimbizwa, na Mungu ndiye aliwatuma. Sacrifice inabadilishanga vita. Nataka unisikie leo hii, nataka uachilie sadaka. Nataka uachilie sadaka yako. Uachilie sadaka. Mimi ni nabii wako. Mimi ni nabii wako, nimejitolea, tunaonana. Nataka uachilie sadaka yako, na ninaamini Mungu aliyenituma kwako leo, roho ya diversion itakuwa first tense. Mungu atasimama na wewe. Uachilie sadaka. Sikuambii ni ngapi, hata wewe unaweza tumiwa na Mungu. Unajua chochote unataka kutolea Mungu leo, useme Mungu, hii ni dhabihu yangu, nimeteketeza ya kuvunja roho ya diversion in my marriage, in my family, in my business, in my kingdom. Na baada ya hiyo Mungu atakupigania. Hiyo namba iliyo mahali hapo, anza kutuma na Mungu. Asante Mungu akubariki. Kuna wale ninaona wanatuma. Asante Kenneth, Kinoti, George Wambucheri, asante. Mungu akubariki. Thank you Mercy. Asante. Asante Christine Wabwaga, Mungu akubariki. Asante. Saituni, Mungu akubariki. God bless you. God bless you. Kuna watu ambao wameanza kutuma hata kabla sijasema. Na mimi nasema no more diversion in your spirit. Tutakutana Saturday yao masaa kama hayo. Utakuwa na ushuhuda. Wewe endelea kutuma sadaka yako. Baadaye jina lako litaingia kwa simu yangu, baadaye nitaendelea kukuombea. Mungu akubariki. In Jesus name. Amen.
Wewe